Siwezi kuamini aisee. Asante sana Kofia. Asante Binununu. Yaani hapa naweza nikaimba kile kijimbo zali la mentali limenitokea wakati mchizi nanja. Ah, noma sana hapa, nao watafurahi sana. Mwendo wa kuangalia chideo, sofa kali, sijui nilie. Ah, see.
Dada, dada, we dada.
Eh? Huyu vipi? Mbona hapokei simu leo?
Labda atakuwa yuko bize, mjaribu tena.
Sio kweli. Bora nimpigie simu asipokee. Ngoja nijaribu tena.
Halo mpenzi, niambie.
Nilikuwa na wasiwasi sana. Shida nini? Mbona hupokei simu?
Ah, nilikuwa na kazi nyingi mpenzi, lakini nipo namalizia malizia hapa. Sorry kwa hilo. Nisamee kwa kuchelewa kupokea.
Aya, sawa. Kwa hiyo bado una kazi sana?
Oh, ndio mke wangu. Lakini sitachukua muda sana.
Aya, poa, nitakucheki baadaye.
Aya, sawa mke wangu. Hello sweetie.
Halo,
Upo wapi mpenzi?
mi nipo huku kwa dada kama nilivyokuambia.
Ah, kumbe. Sasa sikia, mimi nasogea sogea mitaa fulani hivi. Nataka uje. We, angalia unafanyaje fanyaje utokee basi.
Sawa, ngoja niangalie cha kufanya. Nakuja hapo sasa hivi.
Basi sawa, usikawie sweetie, mimi sitaki kuganda pale.
Haya, poa.
Mwenzetu. Nani wewe mpaka unaongea hivyo kwa kujistukia namna hiyo?
Ah, huyu shemeji yako yuko hapo juu, kataka tuende tukaonane.
Na wewe tungeenda wote nikamuone, hata sijai kumuona.
Ah, siku nyingine dada, si unajua mambo yenyewe haraka haraka tu hapo, utamuona tu, usijali.
Aya, sawa, nenda.
Mtini, hebu njoo hapa. Hivi Mtini, Kitunguu na Kai wako wapi?
Mi sijui, ila nachokumbuka walikuwa wote.
Mtini, kuna wakati mnanifanya niwakumbuke wazazi wetu. Mmekuwa sio watu wa kunisikiliza kabisa.
Kwa nini sister? Mbona kama unaanza kukufuru Mungu?
Hivi Mtini, mtaendelea kunitegemea mimi mpaka lini? Mnasahau kuwa mimi ni mwanamke, natakiwa nijivunie kuwa na kaka zangu, lakini nyie ndio mmekuwa kwanza kunirudisha nyuma.
Kwa hiyo unaamua kutuzalilisha dada. Unasahau kama uliambiwa tuangalie.
Kwa hiyo kuangalia ndio niwahudumie kila kitu. Mdogo wangu, nyie ni wanaume, pambaneni. Hayo sio maisha.
Asante kwa maji.
Samahani dada, unaitwa nani?
Naitwa Naina.
Mi pia naitwa Jaifat.
Nashukuru kwa kufahamu na ninashukuru kwa msaada wako sana.
Usijali, lakini unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, na hiyo ni sababu ya kukosa furaha maishani mwako. Labda nikukumbushe kitu kimoja Naina, afya yako na furaha yako ni vitu muhimu sana kwenye maisha yako.
Nashukuru kwa ushauri wako.
Kama hautojali, naweza nikakusindikiza mpaka unapokaa.
Hamna shida, mimi nitaenda mwenyewe. Nipo sawa mbona.
Wewe juu tu nilivyotoka toka. Bado kidogo tu ningekuja naye hapa.
Ulikuwa unakimbia?
Ndio.
Ndio maana ulikuwa na dada yako?
Ndio nilikuwa naye.
Kumbe ndio maana unakuwa sasa unaongea kwa wasiwasi.
Yeah. Ila nachofurahi bado tunaonana.
Ni kweli sweet. Na ndio maana kila naposikia sauti yako nasahau kabisa kabisa kama kuna mtu anatonya mshimo nyumbani.
Bwelele, haya mahusiano ni ya wizi, ila mapenzi hayajui kama kuna wizi.
Sweet, ni kweli unayoyasema. Na ndio maana nakupenda, yaani mpaka nakuwa na wasiwasi mkubwa sana. Na sikutegemea kama ungefika hapa.
Lazima ningekuja, maana hata mimi nimekumiss pia.
Mapenzi yetu yako wazi wazi, ya wazi wazi. Mapenzi yetu yako wazi wazi, ya wazi wazi.
Wapenda nao. Bwelele, sikutegemea hili. Umeuvunja moyo wangu. Sweet, sweet, mdogo wangu, tumbo moja. Leo unatembea na mume wangu.
Sikuweza kuamini kwa sababu niliamini si tu ni mdogo wangu, lakini sasa najionea. Nashukuru mama, asante. Nashukuru baba. Si mlikuwa mnajificha? Muda kuwa huru umefika. Kuweni huru, nawaachia. Mjinga mimi, pumbavu mimi. Na wewe Bwelele, hautoniona tena kwenye maisha yako.